Nianze kwa kusema tena bila woga, na kweli nawaambia ya kwamba haya ni mapinduzi makubwa katika sekta ya miundombinu nchini. Ujenzi wa daraja la JP Magufuli, daraja la sita kwa ukubwa barani Afrika na la kwanza kwa Afrika Mashariki, daraja ambalo serikali inatumia zaidi ya shilingi bilioni 716 likiwa na urefu wa kilomita 3 na barabara unganishi kilomita 1.6. Taswira ya mradi wa ujenzi wa daraja la JP Magufuli linalojengwa katika ziwa Victoria maeneo ya Kigongo Busisi mkoani Mwanza, maendeleo yake wengi wanatazama na kusema bila shaka mradi huu upo mbioni kukamilika. Mpaka sasa tayari hatua ya umwagaji zege inaendelea kwa kasi kuanzia mwanzo wa daraja hadi katikati upande wa Kigongo, vivyo hivyo na upande wa pili wa Busisi, ikishuhudiwa pia ujenzi wa kasi katikati ya daraja, yani main bridge. Kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu inawasili katika mradi huu wa ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi kuona maendeleo yake na inabainisha kuridhishwa na kasi ya ujenzi.
Daraja la kipekee na daraja ambalo litakuwa ni nembo na alama kubwa kwa nchi yetu. Kwa hiyo ndio tunaendelea na tunaamini tutakamilisha mpaka kufika Disemba 2024. Lakini pia kuna swala jingine ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti alizungumzia kuhusu security. Kwenye TOR zetu pia tumeongeza na mkandarasi amesha submit kwamba tutakuwa na security house on both side, upande wa Kigongo na upande wa Busisi. Lakini pia tutakuwa na conference. Hiyo conference room ni kwa ajili ya study tour, kwa sababu tunaamini daraja hili na teknolojia hii haishii hapa tu. Kuna wanafunzi wako vyuo vikuu, kuna wenzetu wanakuwa huko chini huku watakuwa wanatembea daraja. Kwa hiyo historia nzima ya daraja kuanza kwake, initiation ya daraja hili, ujenzi, methodology, namna ambavyo tumefanya, basi itakuta kwenye zile conference. Pia kutakuwa na hizo CCTV camera, kila kitu kitakuwepo. Na tunafanya hivi kwa sababu ndivyo ambavyo wenzetu wanafanya kwenye madaraja makubwa kwa ajili ya kulilinda na kuli maintain.
Kamati imejiridhisha kwa mwenendo mzuri sana wa ujenzi wa daraja hili la Kigongo Busisi ambalo limejengwa kwa kiwango cha hali ya juu sana. Tunapenda kuipongeza serikali kwa kutoa fedha kwa wakati. Mradi unaenda vizuri na umefikia asilimia 85, jambo ambalo serikali tunaipongeza sana.
Kwa mujibu wa wizara husika, mpaka sasa mafanikio ya mradi huu huwezi kuacha kumtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoendelea kutoa fedha ili ukamilike.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa dhamira yake, na kama mlivyoona waheshimiwa wabunge, kila certificate inayokuwa raised inalipwa, kila certificate inayokuwa raised inalipwa, hata riba mmeona ni kama hakuna. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana, tunawashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge kwa jambo hili, kwa kujua dhamira ya Mheshimiwa Rais daraja hili kamilike, na nyinyi mmekuwa mstari wa mbele katika kutusimamia kuhakikisha tunasimamia mradi huu ili uweze kuisha ndani ya muda.
Pamoja na mambo mengine, maelekezo kadhaa yametolewa na kamati hii ikiwemo mkandarasi kutekeleza miradi ya jamii ya CSR katika wilaya Sengerema na Misungwi, mahali ambapo mradi huo unatekelezwa.
Zipo changamoto kadhaa ambazo tumezibaini. Mheshimiwa Waziri, tulisha kueleza. La kwanza ni kushughulikia CSR ambayo kwa maeneo ya wananchi wa wilaya ya Misungwi na wilaya ya Sengerema. Tungependa kamati kuishauri serikali mhakikishe mnamsimamia mkandarasi atoe fedha ambazo zitakwenda kuwasaidia jamii inayozunguka huu mradi. Mradi ni mkubwa wenye thamani ya shilingi bilioni 600. Tungependa kuona kitu ambacho kitakuwa kielelezo kitakachowaachia wananchi wa wilaya zote mbili waweze kunufaika navyo. Tukifanya hivi tutakuwa tumewasaidia wananchi ambao wao watalinda huu mradi na walipisha maeneo ya mradi ili kupisha ujenzi huu wa daraja. Lakini jambo la pili ni kuiomba serikali kuhakikisha Watanzania wazawa wanapewa fursa za kushiriki kwenye miradi.
Tutamwelekeza mkandarasi Aweze kuhakikisha anasaidia jamii kama ilivyoelekezwa na kamati ya Bunge. Lakini pia ametoa maelekezo kwamba wataalamu hasa wanaoshiriki katika daraja hili, kwa sababu tutakuwa tumepata teknolojia ya kutosha, wataalamu ambao wanashiriki kwenye daraja hili na wengineo watatambuliwa, kwa maana kwamba TANROADS kupitia tutawainisha yani washiriki wote wataalamu waliokuwa wanashiriki katika daraja hili hasa wazawa, majina yao yanajulikana na tunayatunza ili kwa ajili ya kumbukumbu hapo baadaye. Kama kuna daraja jingine litakuwa linatarajiwa kujengwa, basi tutawatumia wataalamu hao hao badala ya kutumia wataalamu wa nje.
Daraja hili linaenda kutoa mabadiliko makubwa ya kiusafirishaji na itapunguza gharama. Kwa kwenye hili kwa kweli naomba niwaambie wana Mwanza, wana kanda ya Ziwa kwamba yale ambayo alikuwa anasema Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba ataendeleza miradi yote aliyoachiwa na mtangulizi wake mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli yanatimia kwa vitendo. Leo daraja hili limefikia asilimia 85, tunategemea mpaka Disemba mwaka huu 2024 daraja hili tutaanza kupita juu. Maana yake nini? Ni usimamizi mkubwa, lakini pia na fedha zimetolewa. Kwa sababu swala la usimamizi jambo moja, lakini kuwa na uhakika wa fedha ni jambo la pili. Kwa hiyo sisi kama Watanzania kwa ujumla tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi anazozifanya, kwa sababu miradi ya zamani inaendelea, lakini na miradi mipya imeanzishwa ambayo pia ni yote inaenda kuhudumia Watanzania.
Hata hivyo, mradi wa ujenzi wa daraja la JP Magufuli unatarajiwa kukamilika Disemba 30 mwaka huu na kwamba Watanzania watapata wasaa wa kupita. Hii ni News Update Media na mimi ni William Kasanga.